Karibu katika mwendelezo wa simulizi yetu pendwa ya Mwiba Mdogo sehemu ya 35 ilipoishia. Ndugu zangu, maji yamekwisha mwagika, lililopo tugange kupokea utajiri kama wa ndotoni, Balize alisema, ambaye kwa kweli sisi wanne tulimuona mtu wa ajabu mwenye tamaa ya fedha. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, walikubaliana kwa shingo upande kuutoa mwili wa baba yako kwa ajili ya kafara ya utajiri. Baada ya kujitengeneza vizuri, tulirudi kwenye gari na kuendelea na safari bila kuulizana kitu. Tulifika Dar na kufikia hoteli moja iliyopo Manzese ambako tulilala mpaka asubuhi. Tulipoachana watano tulioga dawa na nyingine tulichanganya kwenye mafuta na kujipaka huku tukinuia. Tunachotaka mali yetu tuiuze kwa bei tunayoitaka wenyewe. Baada ya kuoga, kujipaka na kujifusha kila mmoja, kasoro Hanzuruni ambaye tulimfanyia vitu kama hatumjui. Kwenye mauzo tulikuwa wote, lakini baada ya kuuza, Balize aligawa zile pesa kwa kumpa baba yako kiasi kidogo. Kumbe alifanya vile ili akasirike aweze kutimiza mpango wake wa kumtoa baba yako kafara ya damu. Kwa kweli baba yako alizikataa zile pesa na kutishia kwenda kutoa taarifa wizi ofisini, pia kuwaleta tulipofanyia biashara ya kuuza mzigo. Siku ile ilikuwa ngumu kwetu kwa kitendo tulichotaka kumfanyia. Siku ile Hanzuruni alirudi nyumbani saa 2 usiku tukiwa hatujui anawaza nini. Hata alipoingia ndani mwake hakutoka. Muda ule tuligawana majukumu kumlinda asiondoke na familia yake, lakini mpaka tunalala hakutoka nje yeye wala familia yake. Kwa kweli tuliingiwa na wasiwasi, hatukujua baba yako anataka kufanya nini. Siku ya pili tuliamshwa alfajiri tukielezwa kifo cha kinyama alichofanyiwa baba yako. Nimekusikiliza vizuri. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Baba yangu alikufa kwa dhuluma au masharti ya mganga kumtoa kafara ya damu ya mtu? Baba yako aliuawa kwa kafara ya damu, ndiyo maana utajiri wetu ulifumuka kama uyoga. Hushangai wote kila tunachokifanya ni dhahabu, kwa vile nilitenda dhambi ambayo inatoka kwa toba ya kweli tu, ndiyo maana nimejikabidhi mikononi mwa Mungu, nipo radhi kurudisha kila kitu ili nife nikiwa msafi mbele yake. Umesema unaweza kurudisha pesa mlizomdhulumu baba yangu? Nilimuuliza mchungaji baada ya kumsikiliza kwa makini na kugundua siri ambayo mama yangu mpaka nakufa alifahamu vingine. Ndiyo. Umesema baba yangu aliuawa kwa ajili ya kumtoa kafara. Mbona pesa za baba hakupewa mama? Pesa za baba yako tuligawana wote watano. Hivyo mimi nitatoa kiasi changu nilichochukua. Ulichukua kiasi gani? Milioni 100. Milioni 100 kwa watu watano ni sawa na milioni 500. Zilizobakia nani alichukua? Mganga alichukua milioni 100 kwa kazi ya kutengeneza dawa ya utajiri na nyingine tuliwapa watu waliotusaidia kutoa ule mzigo nje ya geti bila kutiliwa mashaka. Kwa hiyo pesa baba yangu mligawana wote mpaka mlioacha mgodini, si ndio? Hapana. Na sisi tuliongeza kiasi cha pesa kutoka kwenye pesa zetu. Kwa hiyo ni miaka mingapi imepita toka tukio la kifo cha baba yangu? Kama miaka 20 hivi. Nina imani hiyo pesa mmeifanyia biashara ambayo sehemu ya hiyo pesa imechangia katika utajiri wenu. Ni kweli, siwezi kupinga. Sasa nataka pesa ya baba yangu na riba ya miaka 20. Katika milioni 100 nitakuongezea milioni 200, jumla nitakupa milioni 300. Ndogo sana. Nataka pesa ilingane na thamani, muda na uhai wa wazazi wangu. Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi? Milioni 100 zidisha mara 20, pia zidisha milioni 20 mara 20. Hizo milioni 20 za nini tena?
Hizo ni pesa zangu na mama yangu ambazo tulitakiwa kulipwa baada ya kuuza mzigo, ambazo tulitakiwa tulipwe milioni 120 kwa kila mshiriki kutoa milioni 20. Lakini pesa nitakayokulipa inaweza kufikia deni lako. Utanilipa kiasi gani? Nitaongeza 3 ziwe 6. Ngoja tumalize kesi. Nataka unilipe bilioni 1.5. Hapana, ni nyingi sana kwa sasa sina. Sasa chagua kulipa pesa ni kuachie uhai wako au nichukue pesa kwa nguvu na kuuchukua uhai wako kama mlivyofanya kwa wazazi wangu. Hapana, nitakupa milioni 800 basi. Ongeza 2 ziwe bilioni 1 kabisa. Sawa, sina jinsi. Najua kwenye vibubu vyenu mnatunza pesa, huwa hampeleki benki. Twende ukanihesabie changu niondoke zangu. Kwa vile chumba cha pesa kilikuwa ndani ya ofisi yake kwenye chumba cha jirani, tuliongozana hadi katika chumba cha kuhifadhia pesa. Sikuamini kukuta ndani ya chumba kuna pesa nyingi sana ambazo sikujua hata hesabu yake. Pesa zilikuwa zimejaa kwenye majaba makubwa, nyingine zilikuwa zimepangwa kwenye maboksi. Kwa vile zilikuwa zimehesabiwa na kufungwa kwa raba bendi, nilichukua bilioni 1 na kuziweka kwenye mabegi mawili kwa kuweka kila begi milioni 500. Baada ya zoezi lile, tulirudi mezani huku baba mchungaji akionyesha sura inayohitaji huruma yangu. Lakini siku zote niliamini nyani ukimwangalia vizuri usoni anafanana na mwanadamu. Ukitaka kumuua kwa kumtazama usoni utamwonea huruma. Lakini ndivyo hivyo, nyani ule hakutakiwa kuonewa huruma. Niliamini nitamuua huku nikimtazama usoni, kwa vile alikuwa kamaliza shamba langu na kunibakishia mabua. Nina imani mimi na wewe tumemalizana, nilimwambia, kama vile pesa ndiyo iliyonipeleka pale. Nashukuru Mungu jambo letu limekwenda vizuri. Nina imani hata Mungu wangu atanisamehe makosa yaliyonisababishia maumivu makali. Ni kweli. Oh, nimekumbuka kitu. Nilisema kuonesha kuna kitu nilisahau. Umekumbuka nini tena mwanangu? Aliuliza kwa unyenyekevu mkubwa. Uliniambia kuwa utaniambia ukweli. Kuna kitu umenificha mimi sikijui. Kitu gani hicho? Unasema kifo cha baba muhusika mkuu ni Balize. Nani alitoa wazo la kuuawa mama yangu kwa sumu? Nataka jibu la mdomo wako, la sivyo humu ndani patakuwa hapatoshi. Nilimpiga mkwara mzito huku bastola ikiwa imelala juu ya meza. Mwanangu, baada ya Balize kujeruhiwa na mama yako ilikuwa ishara mbaya kwetu ya mwiba. Ukisema ishara mbaya unamaanisha nini? Mganga alisema chochote kinachohusiana na damu ya Hanzuruni hakikutakiwa kuendelea kuishi, kwani kitakuwa sawa na mwiba ambao hutokea ulipoingia. Sasa kuingia na kutoka kwa mwiba kuna maanisha nini? Maana yake ni kisasi. Kama mama yako angeendelea kuishi, basi angetumaliza wote, hivyo tulitakiwa kumuwahi kabla hajatuwahi. Kwa vile tulielezwa mama yako ndiyo mwiba alionekana kwa mganga ambaye tungemwacha angetuua wote kama aliyemjeruhi Balize. Basi angerudi mara ya pili, angemaliza, kisha angetugeukia na sisi. Baada ya kikao cha muda mrefu tulikubaliana kumuua. Tulijiuliza tutamuua kwa sumu gani ambayo haitatutia hatiani. Baada ya kufanya utafiti wa sumu za kijasusi, tulipendekeza kutumia sumu ya kirusi ya kulemaza neva inayojulikana kwa jina la Novichok. Sumu ile ilikuwa inamteketeza mtu taratibu ndani kwa ndani bila mtu kujua, na akijua anakuwa amekwisha chelewa, na ukigundulika unakuwa huwezi kupona, lazima ufe. Sumu ile tulinunua kwa pesa za Kitanzania bilioni 3. Sisi wengine tulitoa milioni 500, lakini Balize alitoa bilioni 1 kwa vile alikuwa na usongo wa kuhakikisha mama yako anapotea kwenye sura ya dunia. Baada ya kuipata na kupewa maelekezo jinsi ya kumtumia kwa mtu kumdunga sindano ya sumu, wazo la kwanza lilikuwa kumteka, lakini ilikuwa vigumu kwa vile sumu ile inaua taratibu. Baada ya majadiliano ya muda mrefu, tulikubaliana kwa kumtumia muuguzi wa magonjwa ya akili. Mpango wa kumteka ulikuwa mzuri, lakini tuliogopa kama tungemteka na kumdunga lazima angeweza kupata tiba na kupona. Kwa vile sumu ile inaponyeka ukiiwahi kupata dawa za kutoa sumu mwilini. Wazo la kumtafuta muuguzi wote tuliliafiki. Tulimtafuta muuguzi wa kwanza ambaye alitutolea nje pamoja na kumpa pesa nyingi ambazo angetumia kwa miaka zaidi ya 10 bila kufanya kazi. Lakini yule bi mkubwa aligoma. Tuliongeza na vitisho vya kumuua yeye na familia yake. Ajabu, alikuwa tayari kufa yeye na familia yake na si kutoa uhai wa mtu. Baada ya kugonga mwamba kwa muuguzi wa kwanza, tulimfuata wa pili ambaye aligoma mwanzo, lakini tulipomtishia kumuua mwanaye wa pekee alikubali. Hivyo tulimpa maelekezo jinsi ya kuifanya kazi hiyo. Pesa ya awali tuliyompa ilimchanganya akili. Pia tulimwahidi kumwongezea malipo ya mara 10 ya pesa tuliyompa kama mama yako atakufa. Baada ya wiki alituletea taarifa kuwa ile kazi kamaliza, ambayo aliifanya kwa ukamilifu mkubwa. Unaweza kufuatilia hadithi hii kupitia tovuti ya Mwananchi na Mwananchi Digital katika YouTube. Itaendelea tena siku ya kesho. Hadithi hii imetungwa na Ali Mbetu na kusimuliwa nami Jesse Tunuka wa Mwananchi Digital.